Hatimaye nimewakuta. Nani huyu? Huyu nani?
Usishike, usishike.
Bwana, bwana, acheni.
Niache nionyeshe.
Hebu tulie basi, hebu tulie basi. Hebu tulia basi.
Mwache, nimuonyeshe. Sogea nimuonyeshe. Sogea.
Hebu tulia basi.
Sogea. Hapo unajifanya na mdomo.
Nani huyu nakuuliza?
Kwa unataka mimi niwe nani?
Wewe unatakaje? Wewe unani wewe unataka unasema unatakaje?
Wewe usishike, wewe usishike, wewe.
Nini?
Ngoja, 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 ngoja.
Nini? Ngoja kwanza nini? Yaani nimekufumania unaambia ngoja kwanza. Hey, wewe baba. Wapi unakwenda? Eh. Nataka uniambie yule mdada nani? Hey. Eh. Ah, unaisoma unaiandika? Yaani nimekufuata makusudi, makusudi. Nimekuta kichochoroni wewe na mwanamke mnashikana shikana mahaba ni huo, unachelewa kurudi nyumbani. Unarudi nyumbani wewe paka unatamia kuja kuniambia wewe nimefanya kazi hela sijapata. Kumbe hela ndo anza kichochoroni. Nataka uniambie yule dada nani? Leo humu ndani hakuliki, hakulaliki, hakupikiki, hulali humu.
Wewe nisikize na makumia sawa? Mimi mwanamke yule simjui. Simjui kabisa hata kidogo. Sawa?
Eti simjui. Umjui mnakutana kichochoroni? Tena mnashikana shikana wenyewe mahaba ni huo. Ulizani sitokuona eh? Na nimekufuata kimakusudi. Yaani ukae ujue ulielewe hilo. Wewe kuweza baba.
Wewe nisikize na makumia sawa?
Nataka uniambie yule mwanamke nani?
Mwanamke yule pale sijui ni nani, sijui katokea wapi, sijui katokea njia gani. Kwa hiyo nimesha yule mwanamke simjui, simfahamu, yani ni nani kishote ni simjui kabisa.
Umjui ndo mkashikane shikane kichochoroni? Mshikane shikane kule kichochoroni. Au ulizani sitokuona? Sasa nikwambie, wewe si umjui, humu ndani kuna wingi. Utaenda kulala huko.
Nipishe ningie ndani.
Unaingia wapi? Na utakula huko huko. Unapoenda kushikana shikana huko. Wewe si umjui, utamjua nakwambia.
Kuna tatizo kweli yani watu wangu hapo.
Unakuja wapi?
Hi? Ah. Sasa tutaona sasa. Wewe utajikuta mwamba? Fresh.
Nikusamee kwa kitu gani? Alafu nakwambiaje? Kile kijana mke chako kile kinachojifanya kina mdomo kama redio ambao nahisi mimi anijui. Yaani mimi kunivutavuta nywele zangu kanivutavuta ni mwili wote unaniuma kisa mwanamke. Alafu ulivyokuwa una hata mapenzi na mimi. Yaani baada ya kunitendea mimi mpenzi wangu umeenda kumtetea yule mwanamke wako.
Sawa, nisikilize.
Wewe usishike kusikize nini? Yaani unajua umenitibua. Chankucha umenitibua. Hey, yaani wewe mwanaume sio hata nikwambieje wewe mwanaume. Yaani hey.
Na ndio maana nimekuja nikakopa msamaha, naomba unisamehe, sawa? Alafu pia mimi nilikuwa nakuomba swala la kuwa kujitokeza tokeza njiani kama vile. Mwisho wa siku mimi, yani kwa sasa hivi mimi mke wangu ananifuatilia hatua kwa hatua, nikitoka tu na yeye yupo nyuma. Kwa hiyo naomba tu tukitaka labda kukutana njiani unanipa taarifa. Bwana tukutane sehemu fulani. Ili mimi nijue na mkwepaji.
Umkwepe kitu gani Chankucha? Umkwepe kitu gani? Wewe ufuatilia umekuwa mtoto mdogo. Kwa kitu gani wewe si jana ume na midevu yako hii? Yaani kile kijana chako kikufuatilia unashindwa kumpa discipline wewe. Ungemnyoosha kidogo, yaani ungempiga hata ungemtoa ngeu na isa angekuwa kufuatilia. Kufuatilia hii iweje? Alafu sikiliza nikwambie, tena unisikiza sana, ukae chini wa kutulia upo baba. Nadhani sijui unanielewa. Wewe unataka mimi kwa sababu umenichanganya, ndio maana muda wote nikikuona najihisi mahaba mahaba mahaba, kwa sababu umenichanganya. Usingenichanganya mimi nikakufuatilia nini? Nikakufuatilia nini? Au unataka tuachane?
Ah, huko nafika mbali.
Nifike mbali nini? Unaniuzi.
Basi mke wangu, sawa.
Usishike niache. Sasa sikia, nataka kitu hiki kimoja.
Basi.
Wewe si unanipenda?
Kitu gani? Nakupenda.
Chagua kunyoa au kusuka. Naomba unipe na tena unisikize kwa makini. Chagua kitu hiki kimoja. Mimi au wewe Fatuma wako Matobo huyo unayemtaka. Alafu kingine mimi nataka uhamie humu, beba mabegi yako tuje tukae wote kama unanipenda kweli.
Ah, usiwaze.
Au chagua kitu kimoja, uende ukanitambulisha kwa mwanamke wako kwa mimi ndio mke mwenza, nyumba ndogo kama Zuchu.
Sawa?
Upo baba?
Ah, wangu huyo.
Ehe, kwa hiyo naomba utoe ngoko zako leo hii. Chagua mauli, unitambulishe mimi kwa mke wako, mimi kwa nyumba ndogo, au beba mabegi tuje tuishi wote.
Nakufikiria.
Alafu tena nakwambia tena, umwambie yule mwanamke wako, yule shangingi yule, mwambie akae mbali na mimi, tamvuruga. Tamtoa ngeo, akae mbali.
Bye, sawa. Nitakuhakikishia usiwe na sana kukaa mbali.
Kutambulisha kwa mke wangu kwa jina ya huyu mtu mwenza.
Sasa nakwambiaje? Vaa shati, toa mboko zako nenda kachukua mabegi uje hapa na kusubiri. Sasa hivi. Baba nenda, unachelewesha nini? Nenda kachukua mabegi yako uje hapo ukae hapa tukae yote sasa hivi. Na nikikufuata huko kwako mwambie mkoko atanikoma, nitamvuruga.